Swadakta kabisa mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya pili ambapo tunaangazia kipindi cha Tamrini, na kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali ni kwamba leo hii tunaangazia masuala ya siasa na vilevile tutaangazia tume ya IEBC ambapo leo hii imeanzisha ile shughuli ama awamu ya pili ya kuwasajili wapiga kura na ina lengo la kuwasajili wapiga kura zaidi milioni 4.5, na hivyo basi ni shughuli ambayo itaendelea kuanzia leo hadi tarehe 6 mwezi Februari na itakuwa inaendelea katika vituo vyote zaidi ya 100 katika maeneo ya kaunti na katika wadi zile ambapo wapiga kura watatarajiwa pengine kujisajili upya au hata kubadilisha vituo vya kupiga kura. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunaangazia. Vilevile tutakuwa tunazungumza kuhusiana na muungano wa OKA na siasa tu za humu nchini kwa ujumla. Leo hii nazungumza naye Peter Amunga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Hivyo basi mtazamaji, wasiliana nasi pale kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware, na bila shaka anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Karibu sana mtazamaji. Bwana Peter Amunga, karibu sana kwenye studio zetu. Pengine tunapoanza tu tuanze na hili swala la tume ya IEBC. Leo hii imeanza ile shughuli awamu ya pili ya kuwasajili wapiga kura. Tutarajie kuona nini tofauti ikilinganishwa na idadi ya watu ambao walijitokeza katika ile awamu ya kwanza?
Na kwanza nashukuru sana kuwa katika kipindi hiki. Ni mara tu kadhaa ambayo nimekuwa hapa, lakini nashukuru kila wakati unaponiita hapa. Naam, ukweli ni kwamba huu ni msimu wa kisiasa na upigaji kura umefika, na sasa IEBC ndio watakuwa kama kigezo kikuu. Hao macho yote ya Wakenya yako katika IEBC. Kwa hivyo sisi wote wale ambao tuko katika siasa na wale ambao wanataka kufanya siasa wakati huu kuanzia tarehe ya leo hadi tarehe mwezi ujao, nafikiri ni tarehe 2 mwezi ujao,
Tarehe 6.
ni wakati wa watu kurejista kama wapigaji kura. Na kama wewe kama sisi kama Wakenya, upigaji kura ni muhimu sana. Siasa ya Wakenya, siasa ni kiungo muhimu sana nchini Kenya. Kwa hivyo tunatarajia kuona wanasiasa wakijaribu kuhimiza watu wao ama wafuasi wao kwenda kurejista ama kujiunga ama kupata idhini ya kuwa wapigaji kura. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutakuwa na msisimko mkubwa sana kutoka kwa wanasiasa, wale wanagombea urais, wale wanagombea viti mbalimbali kama ni ugavana, useneta, hao wote watahimiza watu waende kupiga kura. Lakini macho yatakuwa katika wale wanaitwa vijana ama youth. Unapata kwamba hii ni awamu ya pili, tulikuwa na awamu ya kwanza.
Naam.
Katika ile awamu ya kwanza tuliona kulikuwa na ile tunaita registration apathy. Watu walioenda kuregister walikuwa wachache sana. Hasa wakati huu itakuwa ni lazima wanasiasa na hata tume yenyewe ya IEBC ifanye juu chini kuhakikisha kwamba inafikia kila Mkenya ambaye hajasajiliwa kama mpigaji kura. Tunataka tuone watu wengi wakisajiliwa kwa wapigaji kura. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu la IEBC na pia itakuwa jukumu la wanasiasa wenyewe. Kama unataka kupigiwa kura, kama wewe ni mtu ambaye unataka kupata kura, basi itakubidi hata wewe mwenyewe ujitokeze kuhimiza wafuasi wako, kuhimiza vijana waende kuchukua kura zao na wajisajili kama wapigaji kura. Kwa hivyo hilo ndio jambo tunatarajia, lakini macho yako katika vijana.
Naam.
Manake vijana wale ambao hawajachukua kura ni wengi sana. Hao wakichukua kura wataleta tofauti kubwa, wataleta a lot of difference tunapokaribia uchaguzi huu mwezi wa 8.
Hivyo basi tutarajia kwamba tutaona kuna mabadiliko katika jinsi ambavyo kampeni zinaendeshwa katika kipindi cha pengine mwezi mmoja ujao, ambapo hapo awali wanasiasa wamekuwa wakizingatia kuwaeleza Wakenya, kuwapa zile ahadi ambazo watatimiza, lakini kwa sasa hivi tutaona pengine ikiwa yule kiongozi anaona idadi ya wafuasi wake inapungua, wale ambao hawajajisajili, mambo yatabadilika na wito utakuwa unazidi kutolewa.
No. Utatolewa na hata utaona magari makubwa makubwa haya malori sasa yatatoka, wale ambao wana vile vipaza sauti utaona vikitokelezea kila mahali, na utaona wakipamba magari yao na mapicha zao za wanasiasa wakisema, wafuasi wangu endeni msijisajili kwa wapigaji kura. Unaona hata hawa ambao wanapigania urais, unaona wengi wao wanaanza kusema kwamba risasi yetu ni upigaji kura. Sasa unaona wanasema kwamba kila mtu lazima ajihami na nini, na bunduki na risasi. Wanasema ni ile voters card na ile kitambulisho. Hivyo vitu viwili vitakuwa vya maana sana Kwa wapigaji kura. Jambo lingine ambalo pengine tungeongeza ni kwamba unapata kwamba Wakenya wengi ambao wengi hawana vitambulisho vya kitaifa. Hivi vitambulisho huwezi kuwa msajili, hauwezi sajiliwa kupiga kura kama una kitambulisho. Kwa hivyo unapata kwamba pia wale registrar, wale ambao wana register persons in this country, tena hao lazima tena tutawamulika ili waweze kuambia Wakenya vile vitambulisho vyao viko wapi. Unapata kwamba kuna vitambulisho viko katika ofisi za serikali, ofisi za chifu, ofisi za DC, na unapata kwamba havijaenda kuchukuliwa. Itabidi tena sasa tuhimize Wakenya waende wachukue vile vitambulisho vyao ambao pengine walipoteza, wengine walikuwa hawajapata, wengine wameenda kuvichukua, wameenda kusajili kupata kitambulisho, lakini hajaenda kukichukua pale katika afisi. Kwa hivyo huu ndio wakati sasa kuhimiza watu kuenda kuchukua vitambulisho na pia kujisajili kama wapigaji kura. Na shida kubwa ni vijana, ni youth. Hata mimi hapa ningesihi sana vijana, tukitaka kuona mabadiliko hapa nchini Kenya, tukitaka kuona uongozi bora, tukitaka kuona kukuwa part of the government, part of the decision makers, part of wale ambao wanaongea kule katika bunge, lazima sisi kama vijana ama vijana wale ambao wananisikiza waweze kwenda kufanya nini? Kujisajili. Wachukue vitambulisho na waende kujisajili kama wapigaji kura. Naam.
Kuna hili tatizo la Wakenya ama baadhi kuzoea kufanya mambo katika dakika za mwisho, dakika za lala salama, ambapo unapata shughuli yenyewe imeng'oa nanga leo hii. Unapata ya kwamba katika vile vituo hakutakuwa na shughuli nyingi sana, lakini tarehe 6 inapokaribia idadi inaongezeka. Tuzungumze kuhusiana na hili swala Humichi.
Naam. Na hilo ni jambo ambalo lilikuwa Wakenya wengi wanapenda the last minute decisions, yani ile kazi ya kungoja wakati kama huu. Kwa mfano nimepita pale katika Moi Avenue Primary, nimepata watu ni wachache sana ambao wamefika pale kuanza kuregister. Wakenya nitakana tujue kwamba si vizuri kungojea mpaka the last minute. Tusikuwe watu ambao wanangoja dakika ya mwisho ndio tunafanya jambo. Hata mambo mengi ambayo tunataka kufanya maishani, don't procrastinate. Wazungu wanasema jambo kama hilo. Kuwa mtu ambaye ukijua kwamba wamesema jambo linatendeka, jitokeze mapema. I think wale kufanya, kuna wale watu walikuwa wakisema kwamba haraka haraka haina baraka. Sasa wengine wetu wanafikiria kwamba tukifanya tungoje ngoje, lakini pia wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo. Kwa hivyo ni vizuri kama Wakenya, kama watu ambao wanajua wito wa kuwa Mkenya, so a civic duty, kwamba unajitokeza mapema. Kama wamesema ni leo na mpaka tarehe 6, sisi tuanze leo. Hii wiki tunataka tuone vituo vya kusajili wapigaji kura vimejaa. Tusingoje dakika ya mwisho. Maanake tena hiyo dakika ya mwisho huwa na madhara yake kwamba utapata saa zile laini ama milolongo ile inakuwa mirefu sana.
Naam.
Wakati huu hamna milolongo. Kwa hivyo kama mimi ninataka kujisajili ningeenda wakati kama huu. Tusingoje dakika ya mwisho. Naam.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na wapiga kura walio ughaibuni, manake wakati huu IEBC vilevile itaendeleza shughuli yenyewe katika mataifa 12 kama vile Burundi, Tanzania, Rwanda, Afrika Kusini, Qatar.
Naam. Naam.
Tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa kura kutoka ughaibuni.
Muhimu sana. Muhimu sana. Tumekuwa tukiongea kuhusu kitu inaitwa diaspora. Tunakumbuka Wakenya wale wanasema wako pale diaspora. Tunapata pesa nyingi, Wakenya wetu, vijana wetu wameenda kufanya kazi nchi hizo za ughaibuni, wale wako Qatar, wale wako wapi. Unapata kwamba pia hao wanashiriki sana katika siasa zetu. Katika mitandao hii utapata kwamba hao pia huchangia katika kuzungumza na kushape opinion. Kwa hivyo mimi naona ni muhimu sana pia hao Wakenya ambao wanafanya kazi kule nchi za hasa za South Africa, Burundi, hasa Uingereza, Marekani, hao Wakenya ni muhimu sana. Their opinion matters. Kwa hivyo ni vizuri sana IEBC imetupatia nafasi hiyo kwamba this time watapata nafasi ya kupiga kura. Shida tu ni kwamba watapewa tu nafasi ya kupiga kura ya urais. Hawatapewa kura ya kupiga pengine kwa mambo mengine, kwa mfano kama women rep na ugavana. Lakini tumeanza, unajua tumefurahia kwamba wameanzia hapo. Lakini tunapoendelea in future nataka pia wapewe nafasi ya kupigia hata yule MCA, ambapo nataka wote washiriki, maana ni Wakenya, ni vile tu ni Wakenya wetu ambao wako nchi za ughaibuni. Na uzuri wa hawa Wakenya wetu ambao wako katika nchi ya ughaibuni, wengi wao ni vijana, na wengine wao humaliza kazi zao huko na hurudi huku Kenya kutafuta pia uongozi. Na wanaporudi kutafuta uongozi, inatakana pia wakuwa wakifanya nini, wakiwa wakishiriki katika kupiga kura hata kule ambapo walipo. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba huo mwanya umepeanwa sasa, kwamba Wakenya wale waliko katika nchi za ughaibuni watapiga kura. Na tunawahimiza wale Wakenya wako nchi hizo, fikeni katika ubalozi wa Kenya, Chukueni usajiliweni kwa wapigaji kura, mpige kura, mpige kura ni muhimu.
Naam.
Naam.
Mwisho kabisa tunapoangazia hili swala la IEBC na usajili wa wapiga kura, katika awamu ya kwanza ya kusajili wapiga kura ni kwamba IEBC haikuwafikia lile lengo lake la kusajili wapiga kura, pengine idadi ambayo ilikuwa inahitaji. Na sasa hivi katika awamu ya pili inalenga kusajili wapiga kura zaidi milioni 4.5, na baadhi ya yale masuala ambayo yalisemekana kuongezea idadi ya watu ambao hawajisajili ni janga la COVID-19 na ahadi ambazo hazitimizwi na wanasiasa.
Naam. Naam.
Tuzungumze kuhusiana na wanasiasa na ahadi zao na athari inayoleta katika siku za usoni miongoni mwa wapiga kura.
Ukweli ni kwamba jambo hilo linaloitwa voter apathy ambalo tumeona likifanya watu wengi hawataki kujisajili. Wengi mambo yanayofanya wasijisajili sana ni wanasiasa. Tumeona jana pale Embakasi, tumeona watu wanarusha mawe, wanatupa mawe. Mambo kama hayo husababisha watu kuogopa. Kitu cha kwanza kabisa, uongozi wa Kenya inatakana uahidi wa Kenya kwamba kutakuwa na amani. Lazima kura zetu, upigaji kura uandamane na amani, tukuwe na utulivu nchini Kenya. Hawa wanasiasa wetu wanapotoa matusi, wanapotoa maneno, tuliona juzi kumekuwa na mazungumzo makubwa sana kutoka ule mkutano ulikuwa pale Eldoret, ambapo mwanasiasa mmoja alitumia neno fulani, neno likaleta tumbo joto kwa Wakenya. Hayo mambo kama hayo ndio yanafanya Wakenya wanaogopa. Tunataka kwamba, mimi nimewahi kuwa katika nchi za ughaibuni kule Ujerumani, kuna kura zinaenda kupigwa pale Ujerumani, na ukitembea kwa streets ama pale kwa barabara hata hujui kwamba kura zinapigwa. Maisha yanaendelea kama kawaida. Hao viongozi wetu, hasa wanasiasa, huwa wana hype ili jambo la upigaji kura, wanali hype sana, wanalifanya ni kama ni life and death. Alafu wanaleta ndani yale mambo kama zile cheche za maneno, unapata mambo kama yale matusi yanaingia, mambo ya ukabila yanaanza kuingia mle ndani. Hayo ndio mambo yanatakana yakatazwe, na ndipo tunataka ile tume ya NCIC inaitwa ile National Cohesion, na ule muungano huo, lazima huo muungano sasa ukuwe very careful, uweze kuhamasisha Wakenya kwamba kupigaji kura ni jambo la amani, ni jambo ambalo halitahusika na utupaji wa mawe na matusi, na yeyote ambaye anajaribu jambo kama hilo lazima apatikane na adabu kubwa.
Ya uwiano.
Mtu kama huyo lazima apelekwe kama ni jela, kama ni kotini, tuone adhabu ikipeanwa kwa watu kama hao ambao wanaleta kuleta Wakenya kuchanganyikiwa na Wakenya kupigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini jambo lingine ambalo linaleta jambo hilo la voter apathy, na sioni hata likishughulikiwa, ni wale wanaitwa the youths, wale vijana nimetaja hapo awali.
Naam.
Tunataka kuona wakitumia mbinu mbalimbali za kuhamasisha vijana waende wachukue kura, kadi za kupigaji kura. Tuone kama ni wanamuziki waanze kuletwa pale kuhimiza vijana, na vijana mahali walipo pia waanze kutambua ya kwamba ni jukumu lao kushiriki katika upigaji wa kura. The biggest percentage wale wapigaji kura ambao hawajachukua kura ni vijana. Wengi wa wazee kama mimi tushachukua kura tayari, tuko nazo, tumepiga kura mara nyingi, lakini vijana hawaoni sababu. Wengine wao wanangoja kuona mwanasiasa yule ambaye atawapatia kitu kidogo, pengine awapatie kitu awaambie endeni mchukue kura. Vijana tu lazima wahamasishwe kivyao. Tuone ile youth league hapa nchini Kenya, tuone wizara ya hii ya gender and whatever na youth ianze kuchukua pia jukumu la kuenda kule mashinani kutafuta vijana na kuambia chukueni kura. Isiwe tu jambo la wanasiasa. Kura isiwe kupiga, uchukuaji ama usajili wa kura isiwe jambo la wanasiasa peke yake. Liwe jambo la hata professionals, hata wale ambao wameandika vijana kazi na watu kazi, wapatieni off one of these days waende wachukue kura. So it's not just a matter of being politicians. Inatakana pia ikuwe jambo la sisi wote wa Kenya kuhamasishana na kujua kwamba upigaji kura ni jambo la muhimu. Naam.
Kuna vijana ambao wanajiuliza, ndio nilienda nikapiga kura katika kipindi kilichopita, mwanasiasa nikampigia kura wakati wa kampeni, aliwasili pale hadi nyumbani. Kuna wale ambao wanakwenda hadi nyumbani kuzungumza na kuomba kura, lakini wakati ambao wameshachaguliwa wanasahau yule mpiga kura, wanawasili tena baada ya miaka 5 kumwambia sasa jisajili ama nipigie kura.
Naam.
Nia ama mwanasiasa ni, kuna uwezekano ya kwamba mwanasiasa atabadilika kweli?
Wanasiasa ni wale wale. Mtu alisema kwamba wanasiasa ni mashetani, lakini ukweli ni kwamba nyinyi vijana Mkitaka kubadilisha siasa ya Kenya, njia ya kubadilisha siasa yetu isiwe siasa ya kutegemea mtu, isiwe siasa ya mtu kumchagua alafu anaenda anapotelea huku Nairobi. Basi inabidi tena tutumie tu ile ile kitambulisho ama usajili, tujisajili kama wapigaji kura. Manake ile voters card ndio itabadilisha siasa zetu. Hasa mtafute mtu ambaye mnafikiri huyu naye hatatuacha. Tusi give up. Unajua vijana wanaanza kufika mahali wanasema hawa wanasiasa ni wale wale, hawatabadilika. But njia ya kuwabadilisha tena ni ile ile kadi ya siasa, ile kadi ya kupigaji kura. Kama tunataka kubadilisha siasa zetu, lazima tujisajili kama wapigaji kura, alafu tutafute yule kiongozi tunafikiri anafaa. Tusingoje kiongozi akuje atupatie kitu kidogo ndio tuende tusisajili tumpigie kura alafu atuache. Tujisajili sisi wenyewe kama vijana, sisi wenyewe kama Wakenya. Tukishajisajili kama wapigaji kura, tutumie hiyo kadi ya kura kubadilisha siasa zetu za humu nchini Kenya. Na njia ya kuzibadilisha ni kwamba tusiegemee mwanasiasa yoyote. Usiwe kwamba wewe ni slave, ni mahabusu wa mwanasiasa yeyote. Hawa wanasiasa wanakuja wanaenda, Kenya itabaki. Sisi kama Wakenya tuanze kufikiria Kenya yetu hii tutaibadilisha vipi? Uchumi wetu huu tutaubadilisha vipi? Viongozi wetu ambao tutakuwa nao tuwaweke pale mbele. Na njia ya kufanya hivyo ni moja tu, ni kupiga kura. Na kupiga kura lazima ukuwe umejisajili kama mpigaji kura. Kwa hivyo inatakana ifike mahali as Kenyans we don't give up. We know why we are going to vote. Tujue kwa nini tunaenda kupiga kura. Tunaenda kupiga kura ili kubadilisha maisha yetu, ili kubadilisha uongozi, ili tulete uongozi bora, maisha bora na pesa mfukoni. Nafikiri hayo ndio mambo ambayo Wakenya wanahitaji na vijana wanahitaji. Msiangalie mwanasiasa mmoja, angalieni Kenya. The bigger picture is the country called Kenya. Hiyo ndio picha ambayo Wakenya natakana tuione kama taswira kubwa kwamba tuko na nchi inaitwa Kenya. Naam.
Naam, tuzungumze kuhusiana na masuala ya OKA sasa hivi manake tunafahamu ya kwamba kumekuwa na tetesi ya kwamba muungano hauko imara. Leo hii unasikia tetesi ya kwamba pengine kiongozi fulani, kinara fulani amejiunga na Azimio la Umoja. Kwanza kabisa tuzungumze kuhusiana na Musalia Mudavadi. Yuko katika OKA au la, ama pengine ule muungano uko imara kwa sasa bado?
Na mimi mwenyewe ni mfuasi sana wa huyu Musalia Mudavadi na nafuatilia siasa zake sana. Na tuko wengi tu ambao wale ambao tunafikiria kwamba Kenya inahitaji kiongozi ambaye hana kuvutana na watu na matusi, na tunaona huyo Musalia. Na umeuliza swali nzuri sana, je, ako katika OKA ama ako wapi? Musalia juzi juzi tu alitangaza humu akasema kwamba he will be unpredictable. Neno unpredictable linamaanisha hutajua. Maana watu wamekuwa wakimsoma sana huyu Musalia. Mimi nimefanya hata utafiti kwa siasa za Musalia. Musalia alianza siasa akiwa kijana mdogo wa miaka 28, na alipoanza siasa akiwa miaka hiyo, watu wamejaribu kumpredict, sijui nitatumia neno lipi kwa Kiswahili, eh? Yaani wanataka kujua mienendo yake. Utapata wanahabari kina nyinyi hapa katika studio na wale waandishi wa magazeti na wale wanablogu katika mablogu mbalimbali wanapenda kupredict moves za Musalia. Wanasema atakwenda hivi, mara ataenda kule, mara atafanya hivi. Musalia naye ameambia watu this time round, mimi hamtajua mienendo yangu, nitakuwa unpredictable. Na ameambia Wakenya kwamba nitatangaza msimamo wangu tarehe 23 ambayo ni weekend hii, ambapo atakuwa na mkutano mkubwa sana wa ile inaitwa NDC. Na kitu naweza sema kwa saa hii, kwa sasa hivi, sisi tulikuwa kule juzi Elementaita, na kule Elementaita kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa kuhusu OKA. Walikuwa wanapata ile ripoti kutoka kwa ile technical team yao iwaeleze nani kati ya hawa viongozi vinara wa OKA nani anaweza kuwa rais. Ni kweli kwamba Musalia Mudavadi hakuhudhuria, maanake alikuwa anapanga huu mkutano wa hii weekend. Lakini pia ni ukweli kwamba wale waliokuwa pale walituambia kwamba hawa viongozi wote watakaa chini, bado hawajapata nafasi ya kukaa wote na kutupatia mgombeaji ambaye atashika tikiti ya OKA. Kwa hivi sasa Musalia ako ndani ya OKA, na hiyo OKA sisi ambao ni wafuasi wa Musalia tunasema kwamba Musalia ndiye anatosha. Yeye ndiye anatosha kubeba ile bendera ya OKA. Manake ana uzoefu, ana watu wengi sana ambao wanataka kumpigia kura. Amekuwa katika serikali kwa miaka mingi sana na yeye ni mtulivu. Ule utulivu wake unatukumbusha yule aliyekuwa akiitwa Rais Kibaki, ambaye alikuwa mtulivu tu, mtu wa economy, mtu wa mambo ya uchumi. Kwa hivyo Kenya kwa hivi sasa, sisi wale ambao tunafuata hizo siasa tunaona kwamba Musalia ameshikilia mambo ya uchumi sana.
Kilio chake kila wakati ni uchumi, uchumi, uchumi. Na Kenya sasa hivi jambo linaloumiza Kenya ni uchumi. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu mwanauchumi huyu ambaye anaitwa Musalia anatosha kubeba bendera ya OKA.
Na pengine ni kipi ambacho kitaathiri ile safari ya kuelekea pale kileleni? Manake kuna wanasema ya kwamba msafara huu ama kinyang'anyiro hichi ni cha farasi wawili.
Naam.
Utazungumza kuhusiana na hilo.
Naam.
Lakini kwake we Musalia Mudavadi na hata wale vinara wa OKA, sasa hivi hakuna msimamo, Wakenya hawafahamu ni yupi ambaye atakuwa anabeba ile bendera.
Naam. Naam.
Athari ya kuchelewa na Wakenya kutokuwa na uhakika itakuwa ni ipi katika wale wafuasi wao? Pengine utakosa wafuasi sababu hauna msimamo kwa sasa, ama umechukua muda kutangaza msimamo.
Yes, pengine hilo ndio neno, kuchukua muda. Sio kwamba hawana msimamo. Nimemsikiza Kalonzo Musyoka hata wakati tulipokuwa kule juzi kule Elementaita, amesema kwamba hata walipokuwa wakati wa 2017 yeye walikuwa pamoja na ile kikundi kinachoitwa NASA pamoja na Raila Odinga, Mudavadi, Wetangula, walitangaza mgombeaji wao kama baki miezi 3 tu, yani in April of 2017 na kura zilikuwa zinapigwa August. Kwa hivyo sio lazima kwamba utangaze mgombeaji wenu kama mko katika coalition mapema. Ni kweli Azimio ni kama imetangaza. Ni kweli kwamba hawa wanaitwa UDA sio UDA ishatangaza, lakini si lazima kwamba OKA itangaze pia haraka haraka.
UDA.
Hamna mahali pameandikwa lazima utangaze mapema. Naam, kuna athari nzuri na mbaya. Mimi nilipokuwa shule nilikuwa mwalimu, tulikuwa tunafundisha kitu inaitwa advantages and disadvantages. Kuna uzuri wake wa kutangaza mapema, pengine watu wataanza kujua kwamba wazoee kwamba huyu ako katika kinyang'anyiro, sio? Lakini pia kuna disadvantages tena nyingi sana ambazo ukitangaza mapema wale adui wako wataanza kupiga vita. Unaona, kwa mfano UDA hawajatangaza nani running mate, Azimio hawajatangaza running mate. Kuna sababu ya hawajafanya hivyo. Wakitangaza tu mapema, kuna ile jambo la ambalo balance litaingia na wataanza kupigwa vita na wale maadui wao. Kwa hivyo mi naona OKA wako katika constitutional right yao kwamba bado wanaweza endelea kutafuta hadi mpaka mwezi wa March, hata mwezi wa 4. Hamna mtu anatakana waharakishe. They are in their own right, wanaweza ngojea waangalie vile dynamics za politics za Kenya zinaendelea. Na hawa wote pia nitakana Wakenya wajue, Kalonzo Musyoka ashatangaza, Musalia Mudavadi anaenda kutangaza hii weekend kwamba atagombea urais. Yule anaitwa Gideon Moi ashatangaza. Sijui kwa nini wanasema kwamba hawajatangaza. Wametangaza. Kalonzo alisema atawania kiti. Wetangula the fifth amesema yeye atakuwa the fifth, ashatangaza. Yule Gideon Moi ashatangaza. Yule tunangoja tu atangaze hii weekend ni Musalia Mudavadi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tayari OKA washatangaza, wako kwa kinyang'anyiro.
Lakini wametangaza wakiwa kando kando, kumaanisha ya kwamba bado hakuna ule umoja.
Usijali ni nani atabeba.
Pengine wengine watasema ya kwamba hakuna ule mmoja, na ya kwamba wale vinara wanapokutana inastahili kuwa rahisi kwao kuamua tumpe huyu fulani wakati huu apeperushe bendera.
Na itafika wakati, mimi nasema hivi, wakati utafika. Kwa hivi sasa mimi naona Kalonzo akimbie vile alivyo. Kalonzo wako na kura karibu 800,000 za kutoka kule Ukambani, aendelee hivyo hivyo. Mudavadi ako na kura karibu milioni 1.3 za kule Uluyani na Kenya nzima, aendelee vile alivyo. Yule Gideon Moi ako na ushawishi wake, tumeona ameungana tayari na Kabogo yule wa kutoka Kiambu. Pia Martha Karua ameingia OKA kama hujui. Justin Muturi, wale ambao hawaelewi naweza waambia kwa hivi sasa, tulikuwa na watu wake kule Naivasha juzi tukiongea. Kwa hivyo hawa wote wako ndani. Mimi nasema hivi, kila mtu aendelee kutafuta kura kama OKA. Watu wasilegeze kamba. Na kitu Wakenya nitakana watambue ni hiki. Politics are dynamic. Siasa ni mchezo wa ajabu sana. Kwa hivi sasa, kwa sababu gani unaona Mudavadi kila siku ako kwa headline ya gazeti kila siku, kila weekend he's trending, ako kwa zile trends kila wakati. Hata hajatangaza bado lakini ako kwa trends. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kwamba OKA ikiwa kitu kimoja, yule UDA na yule Azimio hawawezi shinda kura round 1, hawatawahi. Lazima watategemea. Ndio sababu macho yao yote yako kwa OKA. OKA is the game changer.
Umezungumza, umetoa swala muhimu, maanake nilikuwa nikuulize ile swali kuhusiana na OKA. Ikiwa OKA itatangaza mwaniaji, iseme ya kwamba ni fulani ambaye atapeperusha bendera yetu, Wakenya watakuwa na imani na miungano, maanake watasema ya kwamba kwa kweli muungano haukusambaratika. Lakini ikiwa itafika mahali pengine Wiper ama ANC ama chama chochote kile waone ya kwamba sisi hatukuridhishwa na kile, hivyo basi muungano Uvunjike. Athari itakuwa ni ipi kwa miungano humu nchini ikiwa OKA haitakuwa na ule mwaniaji yeyote? Imani ya Wakenya na miungano itakuwa ni ipi, na hata wale wanasiasa ambao ni vinara katika huo muungano?
Miungano hiyo. Na umeuliza swali nzuri sana. Bila shaka Wakenya watashtuka, watashangaa, watasema miungano, tumeona miungano ikisambaratika, hiyo itakuwa kwanza. NASA ilisambaratika. Tumeona hata muungano wa Jubilee. Jubilee ilikuwa vyama vyote vimeletwa pamoja. Tumeona vimesambaratika bila shaka. Kwa hivyo haitakuwa mara ya kwanza, lakini na kuna hope ama sijui kuna tumaini, nitumie neno la Kiswahili. Maanake hivi tunavyoongea hivi sasa kuna mjadala unaendelea kule bungeni sasa, uko Senate, ambao unataka kuleta miungano yote hii ikuwe chini ya sheria fulani. Maanake shida ambayo imekuwa katika miungano ni kutoaminiana, ni kutoafikiana mambo fulani fulani, na wanapochukua uongozi wanakosana, wanaanza kufarakana na kusumbuana. Kwa hivyo ile bill iko kwa parliament sasa hivi, mimi naunga ile bill mkono sana, na nafikiri hata wafuasi wale wa vyama vya OKA wengi wamepigia hiyo kura na kuunga mkono, manake tunataka kuleta ile sanity katika miungano. Kwa hivyo Wakenya wasikufe moyo, hata OKA isiwe na haraka, manake ile bill inaitwa Political Parties Bill, Amendment Bill, bado iko katika Senate sasa hivi. Kama itapita itaenda kwa rais, rais ataipiga sahihi kuwe law. Inapokuwa sheria, hapo ndio sasa tutaanza kuongea kuhusu miungano vizuri. Manake miungano itakana iandike masharti yao na ipeleke kwa Registrar of Political Parties na wafuate hayo maridhiano mpaka mwisho. Kwa hivi sasa miungano iko loose, ni mambo tu ambayo ni kuafikiana tu kwa hoteli na kufanya mambo yenu vile mnavyotaka. Naam.
Ningependa kauli yako kuhusiana na huu msemo ambao unaendelea kwamba kinyang'anyiro ni cha farasi wawili.
Ya, swali nzuri. Kinyang'anyiro hiki cha 2022 hiki kivumbi si cha farasi wawili. Kwanza kabisa Wakenya lazima wajue kwamba hilo jambo la farasi wawili is a creation. Huwa tunasema kwamba ni jambo ambalo sisi katika OKA hatuliamini. Farasi ni wengi, lakini wale farasi watajulikana wakati wa kura. Sasa hivi mambo bado, muziki bado, hata wakati wa campaign, official campaign period haijatangazwa, IEBC haijatangaza. Kutangulia kwa baa si kulewa, Wakenya wenzangu, ama kwenda kanisani mapema sio kuokoka. Unaweza anza mambo hayo yote mapema, ujifanye wewe umefika kanisa mapema, lakini yule ambaye amefika mwisho akakutangulia. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, bado mambo bado, farasi si wawili. Ngojeni, patieni hawa vinara wa OKA muda wajipange. Patieni watu usajili wa kura, wanakura huu uishe.
Naam.
Hiyo coalition bill iko parliament iishe. Wakenya mambo bado, farasi ni wengi na watajitokeza.
Naam. Naam. Haya.
Hata pengine mimi nitajitokeza. Mambo bado, mambo bado.
Tumalizie hapo, mambo bado. Tutasubiri kuona ikiwa OKA itatoa lile tangazo, tufahamu mwelekeo utakuwa ni upi. Lakini hata hivyo, shukran sana mtazamaji. Huyo amekuwa ni Peter Amunga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tumeangazia tu mengi ambayo yamejiri humu nchini tunapoelekea katika kile kipindi cha uchaguzi mkuu. Na kufikia hapo, mie sina la ziada ila kutamatisha Tamrini. Shukran sana kwa muda wako. Taarifa zaidi utakuwa unazipata saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho majaliwa.
Asante sana.